Mashabiki wa klabu ya Yanga wameona kama wanachelewa na wameamua kumvaa kocha wao Pedro Gonçalves, ambapo wao wamekwenda kumlaumu na wakimtolea maneno makali katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na hiyo ni baada ya yeye mwenyewe kuwa ameposti akisema hiki na kusomea hapa kabla sijakwambia kile ambacho wamekifanya mashabiki. Najivunia timu hii kwa namna tulivyopambana katika michuano ya Muungano Cup. Tumeonyesha kujituma, nidhamu na umoja hadi dakika ya mwisho. Asanteni wananchi kwa sapoti yenu ya hali ya juu, tunaihisi kila hatua tunayopiga. Sasa tunaelekeza nguvu zote kwenye mchezo wa Jumapili pamoja na ligi ambayo tunaiongoza, nafasi ambayo tumeipata kwa juhudi zetu wenyewe na tunapaswa kuendelea kupigania kuilinda. Tunahitaji mwendelee kuwa nasi, sapoti yenu ni muhimu sana. Tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kusukuma mbele pamoja. Halafu akaweka kopa ya kijani na kopa nyingine ya njano. Sasa mashabiki ni kama vile walikuwa wanamsubiri na wakaamua kumporomoshea hasira zao. Mmoja anasema unazingua, sub zako nyingi zinafeli. Mwingine akasema kumtoa Mudathir na Yao ndo mechi ilipoharibika. Mwingine akasema tutashinda Jumapili inshallah, hii haijaisha. Mwingine akasema baba, naomba tu ulale. Yani ni kama ana hasira hivi, anataka kumtolea maneno makali, lakini anamwambia tu bana, hebu lala. Mwingine akasema sabu za huyu jamaa ndio shida. Mwingine akasema kocha, unaposti ili iweje au ugundue nini? Ungekausha tu. Da, zile sabu zako unafeli pakubwa. Mwingine akasema ila we jamaa dishi, unaweka double strikers alafu unatoa wa kuwapa mipira. Mwingine akasema pua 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 substitution, alafu akatukana hapo na akatukana tena. Sasa wamemuonesha hasira na wamemshambulia kwelikweli kutokana na kile ambacho kimefanyika jana, wakiamini kwamba alifanya sabu ambazo zimewaathiri, na ndipo ambapo Simba wakapata ushindi wa bao 1-0 katika fainali ya Kombe la Muungano, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 baada ya bao la Selemani Mwalimu kwa mkwaju wa penalti dakika za mwisho kabisa za mchezo huo.